Asiya Abdalla ni muuguzi anayehudumu kwa zaidi ya miaka 30 katika sekta ya uzazi. Yeye hujitolea kwa dhati kusaidia wanawake wajawazito kujifungua salama. Hivi sasa yeye ni msimamizi wa kitengo cha uzazi katika Hospitali Kuu ya King Fahad, Kaunti ya Lamu. Na huku akijiandaa kustaafu, Asiya anajivunia kwamba amekuza wauguzi wengi ambao sasa wanahudumia jamii. Hii leo basi yeye ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Asiya Abdalla Said. Mimi ni muuguzi, nafanya hapa Lamu County Hospital. Nimefanya huu uuguzi kwa muda wa miaka 26, saa hii naingia 27 takriban, na nilianzia 1997 na niko department ya maternity. Throughout hii kazi yote nikifanya mimi nafanya nikiwa maternity. Mimi nilipenda sana kuwa mtu wa hospitali, haswa muuguzi. Nilitaka kuwa muuguzi kuanzia nikiwa chumba cha 4. Alafu nikimaliza class 8 nilimalizia hapa hapa Mkomani Primary. Sikujua kama nitaendelea kwa sababu babangu alikuwa si mtu wa kusomesha, alikuwa asomesha, hata aliniambia mimi sisomeshi licha wanawake hata wanaume ndugu zangu hawakusoma. Kwa hivyo mimi nilikuwa wa kwanza. Babangu mimi nilikuwa ni mtoto wa 8 na nikaingia shule mimi wa kwanza. Basi nikapita vizuri na nikamaliza, nikaenda nika upgrade Thika mashallah, nikamaliza upgrading, nikarudi nikafanya Lamu, nikaingia Technical University, nikafanya degree yangu program, nikamaliza alhamdulillah. Nikimaliza ya community health, nimemaliza community health, nimeingia kwa masters in public health na mashallah nimemaliza, sasa nafanya thesis. Alhamdulillah, nashukuru na napenda kuwa muuguzi na ningependa jamii iwe na wauguzi. Kwa bahati mbaya hapa Lamu tuna upungufu na uchache wa wauguzi. Mimi nikiingia asubuhi ofisini, mimi ni mwanamke hands on. Sina ati kuingia, nimeingia hapa ofisini, nimekaa ofisi, nimelala, hapana. Mimi nikiingia, naingia wodini maternity, nafanya kazi na wauguzi wenzangu kama kawaida. Tunawaona wagonjwa, tunawachukua ripoti ya wagonjwa mmoja mmoja hapa maternity, tunaangalia wamekuja kutoka wapi, shida zao ni nini. Alafu tunawafilter wale wagonjwa kulingana na uhitaji wao. Changamoto zamani zilikuwa ni nyingi sana. Upande wa kuleta wagonjwa, referral system zilikuwa poa kabisa. Wajua Lamu kidogo ni unique, si kama counties nyingine kulingana na mabarabara. Lamu utapata barabara alafu utapata na bahari. Nishawahi kusafirisha mama tukazalisha tukiwa kwa Bruno, na Bruno yajulikana kama ni mahali pabaya sana. Lakini sasa uchungu huwezi kumwambia mama subiri. Kwa hivyo ilibidi nizalishe ndani ya boti kwa Bruno, na hali ya mama ilikuwa si mzuri. Basi tukaja hivyo hivyo mpaka tukafika King Fahad hapa. Kuna ma clinical officer, maofisa wa kliniki ambao nimewapeleka, ambao wanafanya hapa Lamu sasa ni ma clinical officer, niliwa encourage. Wengine wako Mombasa, wakija wanakuja kutusalimia hapa. Unasikia raha kabisa. Hata hapa wakinipita mimi huwa nasikia nimetosheka.
Sister Asiya ni rasilimali, ni asset kubwa sana, kwa kuwa ile experience yake imewezesha kuboresha huduma haswa haswa katika kile kitengo chetu cha maternity katika hospitali yetu ya rufaa ya King Fahad.
Message yangu kwa midwives wote, ninajua changamoto ni nyingi ambazo midwives wanazipata, lakini midwifery si kitu kidogo. Midwifery ni kitu kikubwa.
Ni kama taji, ni jaha ambalo tumeveshwa sisi. Tukishikana tuwe kama kitu kimoja, lengo letu ni moja. Wale wakiwa wamepata hiki, tusiseme si tunataka kile ambacho kina deviate, hapana. Wa Murang'a ikiwa wame empowerment yao wameishika vizuri, wanataka upande huu, tuangalie, tuwafuate wapate vizuri, alafu na sisi kwetu tuelekee huku, tuwe kitu kimoja, inshallah tushikane vizuri.